Unakubali sana Pacome.
Ah, Pacome mimi sijawahi kumdiss Pacome. Sisi tunaangalia uwezo.
Unakubali kwamba ni level nyingine.
Pacome ni level nyingine. Pacome inaeleweka kabisa kwa wachezaji wetu wa ligi ya Tanzania hapa Pacome bado. Pacome ni namba moja, yuko vizuri.
Off mic nimekuona ukimzungumzia Diarra. Ni goalkeeper wa namna gani? Umemzungumzia?
Diarra ni golikipa mwenye experience kubwa. Kwanza ana akili ya ule ugolikipa. Si umeelewa eh? Ni golikipa ambaye yani unapozungumzia mafanikio ya Yanga misimu yote hii minne, uwezo ukamwacha Diarra. Diarra ndo nguzo imara ya nini ya Yanga. Kwa hiyo Diarra ni golikipa mzuri. Umeelewa? Yuko vizuri kwa sababu angalia akili aliyoitumia, karushiwa chupa hizi. Tayari alikuwa amegomea ule mchezo. Sasa pale kafanya delaying ya dakika ngapi? Na kitu kama kile mkishakifanya kwa sababu mmekifanya nyinyi, dakika hazisimami. Na ndio maana umeona dakika zimechezwa vile vile, zimeongezwa ngapi? 5. Si umeelewa? Angalia delaying tactics nyingine ya kipindi cha kwanza, kaona timu yake inaelemewa, kakaa chini, umeelewa bwana, nivue kiatu, kavua na gloves. Katibiwa kamaliza, umeelewa, zishapotea dakika ngapi? Kwa tempa yale ya yule mtu ambaye alikuwa mwenyeji pale nyumbani, kwa sababu ya akili yake muda wote akushambulie, tayari inakuwa nafanya inashuka. Kwa hiyo ni golikipa ambaye anatumia akili nyingi. Hakumwangalia hata kwenye sweeping. Si umeelewa? Ni golikipa mzuri. Magolikipa wa West Africa wote, mwangalia hata Pimpin Kamara. Yaani uchezaji wake. Umeelewa? Hata ile finali angalia ya Zanzibar tucheza Pimpin Kamara. Mpaka wachezaji wa Simba wakawa wanafanya nini? Wanamlaumu, lakini ni delay, wako vizuri kwenye delaying. Wana delaying tactics nzuri sana.
Kuna mdau DM hapa akazungumza kusema kwamba bora mechi ya dabi iliposogezwa mbele ingekuwa mwezi wa 12 basi balaa zito lingekuwa.
Kwa swala la Simba kitu kingine, yule JS Kabylie kama ndo ingekuwa Simba yupo pale, yule angecheza chuma hata tatu pale pale nyumbani kwake. Serious nakwambia, wewe si utaona Jumapili. Jumapili si utakiona.
Kwamba Simba angecheza na JS Kabylie.
Yaani yule JS Kabylie vile. Yaani unasoma ulisimamisha pale, una Morris Abraham, una Mpanzu. Wote wako kwenye moto wao. Wale walikuwa wanakufa pale pale.
Simba hii.
Kundi la Yanga kama ingelikuwa Simba yupo pale ndani, Simba mapema sana. Sasa tungekuwa na point 6.
Simba hii ambayo imefungwa kwa Mkapa.
Na kwambiaje, kwa Mkapa tumefungwa na nani? Petro Atletico sio timu ya kawaida. Unajua kundi la Yanga watu wengi wanaliona gumu kwa sababu ya Waarabu. Si umeelewa? Sasa hawa JS Kabylie unaweza ukafananisha na Petro Atletico?
Nani mgumu hapo jibi? Wewe mtu wa football, zungumza
Unaweza ukamfananisha na Petro Atletico?
Wewe nani mgumu? Tupe.
Mgumu Petro. Petro mgumu.
Petro na
Yaani misimu mitano yote JS Kabylie hata robo finali afiki. Petro kashacheza nusu finali mbili ndani ya hii misimu 6. Umeelewa? Kamtoa mpaka Mamelodi Sundowns robo finali. Sasa unaweza ukamfananisha na JS Kabylie? Ni vitu viwili tofauti. FAR Rabat ndio kwanza msimu wake wa pili huu. Anaingia kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Kundi lao hawa mgumu pale ni nani? Ni National tu peke yake.